Mambo vipi, ladies and gentlemen? Usiamini kama yeye ni mwongo sana. Kwenye kuvaa lakini mimi niko vizuri sana kwenye upande wa suti. Kwa wale msionijua, mimi naitwa Konkara na miaka 33 sasa na miezi 8. Sina mtoto, sina mke, sina nyumba, sina gari na hela sina. Niko single and I don't care. Kama ulisoma Biblia kuna kifungu kinasema ndege hawalimi na wavuni, lakini wanastawi, basi wale ndege ndio sisi. Kwa hiyo mdada, ukitaka kudate na mimi hapa upati hela, nakupa ushauri tu na saa, kwa sababu wakati wanasema time is money, utapata hela float. Mimi nakaa Goba, nakaa chumba kimoja kisingo. Chumba changu kabla sijahamia ilikuwa ni grocery. Chumba nje kimeandikwa Mishangazi Pub. Chumba changu ni kidogo. Tumesi kwamba ukiwa washroom una uwezo wa kuwa washroom afu ukafanya vitu vingine, una change channel ya TV hapo unafanya vitu vingine, unatoa maji kwenye mboga na unafanya vitu vingine. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi Dar es Salaam ni msimu wa joto, kwa sababu Mungu angeruhusu kama wachawi tu tunawaona usiku wakija kutukaba, wengi wangebakwa, I swear. Kwa sisi maninja, kwa sababu mchawi akija usiku anakukalia na akujui, hajui Batazari. Mimi hapa ningekuwa nazuga nimelala, anakuja mchawi. Sema wachawi akijiongeza, akiwa anaenda kuwanga kwenye huko, anapitua, anajua anything can happen. Na mimi hapa nilisoma shule moja inaitwa Karobe Mbeya, mimi ni Mnyakyusa. Nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Padule. Padule alikuwa ni mtu wa kupiga sana chabo. Kwenye chumba cha mtihani unakuta anakwambia swali la kwanza sijajaza, la pili sijajaza, la tatu siliamini nimejaza, lakini sasa hivyo hivyo. Kuna siku tulikuwa tunafanya mtihani, mwalimu alitumix chumba kimoja mitihani tofauti, kuna wa Kiswahili na wa chemistry. Yeye Padule si mtu wa kupiga chabo, kwa sababu kwenye chemistry hapa pale mtihani wa Kiswahili.